Ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mheshimiwa mgeni rasmi aweze.
Naye Baba Nyerere ndiye.
Timu tuko hapa kwenye kampuni ya Plasco Chang'ombe. Nimetoka kuzindua kiwanda cha kisasa cha kutumia teknolojia ya Weholite na teknolojia ya Finland ambayo kwa Afrika baada ya South Africa ndo Tanzania sasa ni ya pili. Kwa maana ya ndani ya East Africa hakuna teknolojia kama hii, na teknolojia hii kama mlivyoona ni nzuri sana kwenye kutengeneza mabomba ya kisasa yanayodumu na kwa kazi mbalimbali. Mabomba wanayotengeneza kwa kutumia teknolojia hii iliyozindua yanaweza kutengeneza mabomba ya maji taka makubwa ya saizi yoyote, mabomba ya maji safi, mabomba ya makaravati. Baada ya kutumia makaravati ya zege au ya bati, anatumia makaravati ya plastiki, na kwa kweli ni heavy duty na mmejionea wenyewe, na ninafurahi kwamba malengo ya serikali ya kuvutia uwekezaji Tanzania na kuvutia kujenga viwanda ambavyo vinakuwa na mtizamo wa kutumia Tanzania kama sehemu ya uzalishaji, lakini kwa kutizama soko la Afrika Mashariki SADC, nimejionea hapa. Kwa hiyo ni wapongeze Plasco kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kujenga uchumi wa viwanda, lakini tuhakikishie kwamba tuko na nyinyi katika jitihada hizi, na tayari nimemwagiza mkurugenzi mtendaji wa TBS leo leo afike hapa, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba ithibati ya kuthibitisha teknolojia hii. Sasa kama wenzetu South Africa wanaitumia, na South Africa ni uchumi mkubwa, wana viwanda vikubwa, ni nchi ambayo ime advance sana kwenye viwanda. Sisi ni nani? Tumepata teknolojia hii. Watanzania vijana na akina mama wanasubiri ajira, kiwanda kimezinduliwa, alafu bado tunawachelewesha. Kwa hiyo nimewaagiza TBS wafike haraka sana, wakae na management, alafu baadaye leo wanipe mrejesho, lakini niwahakikishie hatutachukua muda mrefu kupata hiyo approval ambayo mmeiomba, na nimeona laboratory zenu na za TBS mnashirikiana vizuri, kwa hiyo naamini tutapata suluhisho la hii bila kuchelewa.
Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mwakilishi wa Waziri wa Maji, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wote kufika hapa kushuhudia uzinduzi wa kiwanda cha teknolojia ya Weholite yenye leseni toka kampuni ya Uponor Infra Oy toka Finland, ambayo ni ya kwanza kuwepo nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Awali ya yote, ningependa kuwapa historia fupi ya kampuni yetu ya PLASCO Limited ambayo ni kampuni ya Kitanzania na inamilikiwa na Watanzania. Kampuni ya Plasco ilianza safari yake ya uzalishaji wa mabomba ya aina ya High Density Polyethylene, yani HDPE, na Polyvinyl Chloride, yani PVC, mwaka 1993. Tulidhamiria kuzalisha mabomba yenye ubora wa hali ya juu nchini na Afrika Mashariki, jambo ambalo limetufanya kuwa kinara katika uzalishaji wa mabomba ya plastiki maeneo hayo. Kampuni iliendelea kuwekeza na kupanua kiwanda kwenye awamu mbalimbali katika miaka iliyopita, ambapo mashine za uzalishaji ziliongezwa, teknolojia ya bomba za gesi kwa kutumia HDPE ililetwa, mashine maalum za kutengeneza viunganisho vya mabomba vilifungwa, na maabara ya kisasa na ya kipekee katika Afrika Mashariki kwa ajili ya kudhibiti ubora wa mabomba ya plastiki ikajengwa. Na leo tumeshuhudia uwekezaji na upanuaji mwingine katika kiwanda hiki ambapo teknolojia ya kisasa ya Weholite imeletwa kwa mara ya kwanza katika nchi yetu na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, mabomba aina ya Weholite hutumika katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo maji safi na maji taka.
Culverts za barabara, tenki kubwa za maji safi, tenki kubwa za maji ya mvua kuzuia mafuriko katika miji, yani stormwater retention tanks, na manholes kwa ajili ya maji taka na chemba za aina mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, Rais wetu John Magufuli anatuhamasisha kuwekeza zaidi katika viwanda. Hivyo timu nzima ya PLASCO inaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachangiaji wakubwa katika sekta ya viwanda nchini.